Unajua, unaweza ukawa ni mgeni kwenye biashara ya forex na usijue kwamba kuna nyakati ambazo sio nzuri kufanya trading. Siongelee market sessions. Nyakati za mwisho wa mwaka sio nzuri sana kwa sababu watu wengi wanakuwa vacation, makampuni pia yanakuwa not very active. Umenielewa mpaka hapo? Na kwa sababu traders wakubwa wanakuwa pia, taasisi kubwa zinakuwa vacation, zinakuwa mapumziko, manake volume kwenye market kidogo inakuwa haiko very nice, manake ni very easy kuwa manipulated. Remember, wakibaki watu wachache wenye nguvu kwenye market, maana yake kwamba hiyo market inaweza ikachezewa. So the more volume inapungua kwenye market, the more kuna jamaa mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya jambo la ajabu. Ndio maana mwisho wa mwaka ni hatari sana kutrade. Lazima uwe very careful. Sikwambii usitrade, ila unapaswa kuwa makini. Hivi unajua kwa nini kuna wakati hizi sikukuu kubwa market kabisa haitembei? Market haitembei kwa sababu watu ambao wana press buy and sell orders wako mapumziko. Umenielewa mpaka hapo? And therefore unakuta volume hakuna. Sasa by now ukikuta huku mwishoni wamepungua, hawako kama mwanzo. Nataka nikwambie kunakuwa na lot of manipulation because as long as ile nguvu kubwa haipo, akitokea mwenye nguvu mmoja anaweza akachezesha market. Kwa wanaweza wakachezesha market kweli kweli, na ndio maana wanawaambia watu, do you think kwa nini currency kama ya TZS, Kenyan shillings, hizo ndogo ndogo, kwa nini hazipo kwenye, zipo lakini kwa nini huwezi ukazitrade? Kwa sababu zina spread kubwa, na spread kubwa inakuja kwa sababu zina volume ndogo. Ni watu wachache sana duniani wanao exchange dola labda na TZS au dola na Kenyan shillings. Kwa maana hiyo ni kwamba pale ambapo volume inakuwa ndogo, mara nyingi hata spread mabroker wana adjust. Umenielewa mpaka hapo? So you have to be very careful huu mwisho wa mwaka. Usitrade tu kwa mazoea, yaani usifanye kwa mazoea. Na kama wewe ni mgeni unahitaji kujifunza, unaweza ukapata kitabu changu cha Principles of Modern Forex. Lakini pia tuna mafundisho, tupo kwenye ofa. Beginners ni 50,000, wale ambao ni advanced 100,000. Sifundishagi kwa bei za hivi mimi. Sisi tunaelewana. Maana yake kama uko very serious, unataka kuanza 2025 very big and bigger, you can contact me through that number 0754958520. WhatsApp nakuwa more active. Amen. Unaweza ukan call kwa WhatsApp, ni rahisi zaidi kuliko call ya kawaida, au ukanitumia ujumbe. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Make sure una concentrate kwenye kudevelop wewe, yani value yako, kwa sababu ngoja nikwambie, watu wengi mnakosea, mko busy kutafuta fedha. Pesa ukiitafuta inakukimbia. Pesa kuna vitu huwa tu ikiona inakuja, na hicho kitu ni thamani yako. Concentrate kwa mwaka 2025 katika kuongeza thamani yako. Unataka kulipwa hela kubwa? Hawatakulipa hela kubwa kwa sababu umetangaza. Watakulipa hela kubwa kwa sababu wameiona thamani yako.